Hali ya nidhamu zaidi. Na umeona walipata pointi moja ambayo imewasaidia mpaka sasa hivi kwenye grupu anashika nafasi ya tatu.
Ndio.
Tanzania ZSM anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo unaona kwamba muda mwingine namba zinaweza zikakubeba, lakini muda mwingine namba hazikubebi. Kitu kikubwa ambacho naamini kwenye mpira wa miguu ni kujiandaa, lakini coach kuweza kuaminisha vijana kwamba sisi tunaweza. Unaenda kucheza na timu kubwa, lakini inabidi utambue kwamba kwenye mpira wa miguu kuna matokeo matatu: kushindwa, kushinda na kusuluhu, ambao tunasema kwamba ni sare. Kwa hiyo kwangu mimi naamini performance ya wachezaji pamoja na class inaweza ikawa extra, lakini maandalizi ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikawa very accurate au sahihi kuweza kutathmini matokeo ya timu husika kwamba inaweza ikapata pointi tatu au pointi moja. Kwa hiyo kwenye numbers, yes, unaona gini kwamba inabidi wa respect, wapo nafasi ya 77 kwenye viwango vya FIFA, Taifa Stars au Tanzania wapo nafasi ya 113, unaona kwamba wanatuzidi kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiingia uwanjani hizo takwimu ambazo unakuja nazo zinabaki nje. Uwanjani ni kitu kingine ambacho mnaenda kupambania thamani ya timu.
Yes. Okay, tukitizama approach ambayo aliingia nayo mwalimu Hemed Morocco akishirikiana na Juma Mgunda pamoja na ambao wapo kwenye benchi zima la timu yetu ya taifa, labda pengine kitu ambacho anapaswa kuzingatia leo.